Klabu ya Yanga imewapiga na kitu kizito klabu ya Simba, na hii ni mara baada ya Pacome kuhusishwa sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anaendelea kusalia ndani ya Yanga na Yanga wamelithibitisha hili. Wao wanasema wa kwetu tayari anabaki, bado wa kwenu hapa, akimaanisha kwamba watawachukua wachezaji ambao wanawahitaji ndani ya kikosi cha Simba. Tunajua Mohamed Hussein amekuwa akihusishwa sana kujiunga ndani ya kikosi cha Yanga na ameshawaaga kikosi cha Simba, lakini pia mchezaji ambaye anafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba pia amekuwa akihusishwa ndani ya kikosi cha Yanga, na huyu sio mwingine ni Mpanzu. Amekuwa pia akihusishwa kwamba huenda akajiunga na Yanga, lakini all in all Pacome bado yuko sana mitaa ya Twiga na Jangwani. Klabu ya Yanga imethibitisha kuwa kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua ataendelea kusalia klabuni hapo kwa misimu ujao baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili utaombakisha klabuni hapo mpaka Juni mwaka 2027. Na wao wanasema wa kwetu tayari anabaki, bado wa kwenu hapa, wakimaanisha kwamba wataenda kuwachukua wachezaji ndani ya kikosi cha Simba ambao wanahusishwa au ambao wanawahitaji Yanga. Mpanzu amekuwa akihusishwa, Mohamed Hussein ameshawaaga ndani ya kikosi cha Simba, huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga siku za usoni. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.